Mwisho wake anapotea. Ndugu, tusome neno la Mungu,
Leo nimechoka sana, ngoja nilale.
basi tutembelee wagonjwa,
Nahisi mwili wote hauna nguvu,
tutoe chochote kwa wahitaji.
pesa zote zipo kwenye bajeti.
Hali yako ikifika hapo, tambua kuwa unarudi nyuma. Basi tuchate na wapendwa wetu,
Hapo ndipo penyewe
au tusimuliane hadithi.
napenda sana, hasa zile za zamani.
Hali yako ikifika hapo, tambua kuwa unarudi nyuma. Jipeleleze, fanya matengenezo, rudi katika ule Ukristo wako wa zamani, yakumbuke yale uliyokuwa ukiyatenda. Fanya hayo hayo, rekebisha mwenendo wako, jipeleleze, fanya matengenezo, rudi katika ule Ukristo wako wa zamani, yakumbuke yale uliyokuwa ukiyatenda. Fanya hayo hayo, rekebisha mwenendo wako. Kuchelewa ibada, kuchelewa kawaida, hata kubeba Biblia ni tatizo. Bora asomee kwenye simu yake, mikutano mengine hahudhurii, vipindi vya mchana havipendi, anatafuta mengine ya kufanya badala ya kuwepo kanisani. Ndugu, tusome neno la Mungu,
Leo nimechoka sana, ngoja nilale.
basi tutembelee wagonjwa,
Nahisi mwili wote hauna nguvu,
tutoe chochote kwa wahitaji.
pesa zote zipo kwenye bajeti.
Hali yako ikifika hapo, tambua kuwa unarudi nyuma. Basi tuchate na wapendwa wetu,
Hapo ndipo penyewe
au tusimuliane hadithi.
napenda sana, hasa zile za zamani.
Hali yako ikifika hapo, tambua kuwa unarudi nyuma. Jipeleleze, fanya matengenezo, rudi katika ule Ukristo wako wa zamani, yakumbuke yale uliyokuwa ukiyatenda. Fanya hayo hayo, rekebisha mwenendo wako, jipeleleze, fanya matengenezo, rudi katika ule Ukristo wako wa zamani, yakumbuke yale uliyokuwa ukiyatenda. Fanya hayo hayo, rekebisha mwenendo wako, jipeleleze, fanya matengenezo, rudi katika ule Ukristo wako wa zamani, yakumbuke yale uliyokuwa ukiyatenda. Fanya hayo hayo, rekebisha